Mbibilia égale 1 ni muongo. Hiyo formule Biblia iko wake. Na kama pako mwenyeko ana formule Biblia ya kusema 1 plus 1 égale 1, aje nipatie hapa nimpe zawadi. Eti yuko Mungu kuongeza Yesu ni mmoja. Nani alikwambia kuongeza inakuwa moja? Au kuunga ndio inakuwa moja? Kuna tofauti ya addition, ile kuadditionner ndo kuongeza moja, kuongeza moja ni tofauti na moja na moja. 1 1 1 1 ni tofauti na 1 plus 1. 1 et 1 ni kuna e conjonction. Kwa ndani ya Biblia inasema, Yesu anasema mimi na Mungu. Hapana, mimi Yesu kuongeza Mungu ni umoja. Ndio maana kuwa Muislamu ni kuwa na akili timamu. Andiko inasema kwamba Yesu na Mungu, haikusema Yesu kuongeza Mungu. Neno kuongeza ndio addition, kuadditionner. Ni mfano fundi anapojenga charpente, anaona hii trajeko ya mrefu, anakamata chevron moja anaunganisha nyingine chevron, anapounganisha inakuwa ni moja, lakini akisema anaongeza, maana anaenda anazibebanisha. Kwa ukimuuliza idadi ya charpente urefu wake, hata kupatia nombre ya machevron, atakwambia hii charpente ina urefu wa mita 10 kwa sababu ameunganisha machevron. Kwa kuna tofauti ya kuunganisha na kuongeza. Sasa Yesu alisema kwamba mimi na Baba ni mmoja. Maana yake nini? Ndio nataka sasa nifundishe watu formule Biblia, wasikujake wanakudanganya mkanisa kwamba eti Mungu plus Yesu au Mungu na Yesu maana yake ndo 1 plus 1. Haikuwake Biblia. Nifungulie Biblia 17 17 21 Yohana. Ndio sikia Yesu anavyokuambia. Umoja huu Yesu alikuwa anakusudia nini? Ni yeye kuwa Mungu au ni yeye kuwa nani? Ndio muone kwamba Wakristo wengi wanapoteza waumini wao bila kujua. Sasa kama kuna Mkristo mwenye kujua kwamba anaelewa maandiko, basi aje akutane na Waislamu hapa. 17 na 11 Yohana inasemaje?
Ninasoma kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Biblia.